Ya udogo wa New Amaan.
Sio kweli. Sio kweli kwa sababu huko CAF ambako anamsingizia huyo rais maskini ya Mungu, ni kweli yeye ndo makamu wa rais, hilo hata alipingwi. Na kama angekuwa anafanya figisu figisu, maana yake siku ile Simba kule kule Morocco alikuwa anakula chuma tano. Na sio tano tu, maana yake kama zile goli zingekuwa zinakubaliwa ilikuwa zinafika 7. Unajua ubaya wa mpira wa miguu ulivyo, ukiwa hujaruhusu goli kuna style ambayo unacheza. Ukiruhusu goli kuna style ambayo unacheza. Kwa hiyo kadri unavyozidi kulizua tatizo ndio ambapo matatizo yanazidi kuharibikia, mipango yako inazidi kuharibika. Simba walisharuhusu goli mbili, zimekataliwa penalti mbili za halali. Penalti mbili za halali. Limekuja kukataliwa goli ambalo ni la halali vile vile. Na mbaya zaidi kocha Berkane ameongea juzi, anasema kitu ambacho kimemshangaza. Referees wale ambao walikuwepo officials siku ile walimwambia leo VAR haifanyeje? Haifanyi kazi. Kapewa taarifa kwa maana VAR leo haifanyi kazi. Kwa hiyo refa kocha akawa anajua kabisa leo VAR haifanyi kazi. Watu wanazima wanacheza mpira ili wapate kushinda magoli yao ya uhalali kabisa. Ila baadaye anakuja kushangaa magoli yake anakataliwa na VAR. Hasa tafsiri yake ni tafsiri yake CAF wameamua kwa ile mechi siku ile kuipa magoli mawili ili mechi ya fainali ya mkondo wa pili ambayo inakucheza Zanzibar ionekane kuwa ina mvuto. Simba angekula tano siku ile, hii mechi ya Tanga ya Zanzibar ingeonekana kama watu wanaenda kwenye birthday, watu wanaenda kula keki, wakimaliza pale wanaondoka zao. Ile mechi ingeonekana mechi ya kumkabidhi kombe Berkane. Ashachukua chuma tano Simba, angeweza kumlisha goli tano sina Berkane. Ila hizi kelele unazozisikia sasa hivi, oh, tunaenda kupindua meza, sikufanya kufanyaje? Yote kataka CAF haya. CAF huu ambao unamsema kwamba mwenyekiti wake sijui makamu ndo anabeba sijui Berkane sijui hapana, sio kweli, sio kweli. Na ndo wamewabeba wao sasa wasile goli tano siku ile. Lungu tano zilikuwa zinakaa siku ile kiuhalali kabisa. Wacha wewe yule jamu chamu karibu anamkamata mtu kwenye box. Anamshika kabisa mtu mkono mpaka mtu anaanguka. Watu waangalie, yani watu wanachinja wanaondoka zao. Baadaye kuna yule Fondoh Malone limeingia lile pale, baada ya ndani kujivunja yule nani Hamza, maki Hamza mtaalamu wa kukimbia mechi, akiona mechi ngumu tu Hamza anachola. Umeelewa? Ndio alivyo, ndio michezo yake. Yeye mechi ikishakuwa ngumu ndo anachola. Wewe angalia mechi ya Azamu Hamza kutoka. Mechi na Yanga Hamza kutoka. Ah, mechi ya Berkane tayari. Yani yule bwana akishaona leo kuna Sharubela anakuja hapa, mimi kuonekana nilikuwepo kwenye list ya watu waliokula tano hataki, anachola. Umeona? Kwa hiyo baada ya kujivunja Hamza, sasa ameingia yule Chalana, ameingia yule Fondo. Baada ya kuingia yule Fondo naye likaja kumshika mtu kwenye box hivi. Hizi mbili. Goli lao lio lina kipengele gani? Goli safi. Kamara amepiga bonge moja la pasi. Umeelewa? Ile pasi imekuja kutoka kwa yule mwamba, amefunga kwa technique ability ya hali ya juu. Wewe unakuja baadaye unakuja kumkatalia goli lao na goli offside, offside gani? Wewe mstari wa VAR unakunja kunja kama barabara kwenda Songea. Wewe mstari wa VAR tu unakona kona kibao rafiki yangu hivi VAR gani? Upuuzi tumefanyika siku ile na Simba amebebwa. Huo ndo uhalisia.
Kama taifa tunapaswa kuungana kwa pamoja. Tulishaambiwa tumshangilie yanapokuja mashindano ya kimataifa, tumshangilie ambaye yule anawakilisha nchi.
Hakuna kuungana. Mimi mambo sio kweli. Sio kweli. Hamna cha kushindana. Wewe FC Barcelona wametoka kuishangilia, kuishabiki Arsenal juzi tu wamecheza na Madrid na Real Madrid. Barcelona. Umeelewa sijui. Hivi nani ambaye Zamaleki na nani ya wamecheza Mamelodi Sundowns na nani? Na Ahli. Mtangazaji wa TV ya nani? Mtangazaji wa TV ya Zamaleki amevaa jezi ya nani?
Mamelodi.
Mamelodi. Hey, ile ndio football ilivyo. Kuna ubaya gani pale? Hamna ubaya wote. Ule ndo mpira. Wewe kama una uwezo wewe shinda. Yaani mimi kuja kumsupport Berkane siingii pale uwanjani. Umeelewa? Maana ningekuwa nacheza naingia uwanjani kwenda kumsupport Berkane kwa sababu wanaingia wanakuwa 12 au 16. Mimi nipo jukwani maskini ya Mungu. Naongea sauti haichezi mpira. Hakuna ubaya gani? Hakuna cha kusapotiana. Kwa mambo ya uzalendo, timu yetu ya taifa tunayo. Taifa Stars ndio timu ya wote wa Tanzania. Hiyo Simba ipo kivyao au Yanga ipo kivyao. Kila mtu kivyake vyake. Hakuna mtu kusema uzalendo uongo, huo unafiki.
Mwenezi, Mpanzu amekuwa akiimbwa sana kwenye ligi kuu.